Mshikaji nilikwambia ndio huyu hapa. Eh, ndio yeye.
Wewe, kwanza samahani kwa sababu sikujui. Sawa? Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mke wangu ana siku ya tatu hajatokea nyumbani. Na sijui yuko wapi. Ila kwa tetesi ambazo mimi nilikuwa nazisikia, mke wangu mimi anatembea na huyo mshikaji ambaye bwana anasema ni mshikaji wako. Si unanielewa? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sawa? Hakuna kitu kinachouma kama mke. Mwanamke anauma sana. Anauma kuliko hata unavyofikiria wewe. Sasa basi, naomba umfikishie ujumbe huyo mshikaji wako. Ninamhitaji mke wangu. Kuna vitu viwili kitatokea kitu kimoja. Kama halijachimbwa kaburi langu, basi linachimbwa kaburi lake. Nikimkamata nitamuua. Namuua. Haki Mungu na kuapia. Blaza, mke anauma. Naomba ukamfikishie huu ujumbe, amrudishe mke wangu, la sivyo nitakuja nimuue.
Amekufa.
Amekufa?
Hamna, nimeropoka tu kaka, nimeropoka.
Unasemaje?
Naomba niende basi.
Mke wangu amefanyaje?
Aka, hajafanya chochote mimi.
Mke wangu amefariki? Eh? Yuko wapi?
Hamna, hajafa.
Yuko wapi?
Yuko
Yuko wapi?
ndani, yuko ndani, yuko ndani.
Mke wangu yuko wapi?
Yupo ndani. Yupo ndani.
Yuko wapi mke wangu?
Ndani kwangu.
Nipeleke. Twende.